Kwa ajili ya ibada hii. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye ulimuinua mwana kondoo wa Mungu akasulubiwa, akafa, akainuka siku ya tatu kwa ajili yetu. Tumekuja hapa kama watu ambao tumenunuliwa kwa thamani kubwa, kwa bei kubwa ya damu ya Yesu. Sisi ni wana wako. Tunakushukuru, tunakutukuza, hakuna Mungu kama wewe. Saa hii sasa nimesimama hapa Bwana, ninaomba nisiongee mimi. Namkaribisha yule kiongozi wa kanisa, kiongozi wa huduma hii, Roho Mtakatifu, akapate kusimama mbele ya watu wako Baba na kuongea nao. Nitumie kama chombo tu. Tumie kama chombo tu, nisaidie Bwana, ili nikanene yale yanayotoka kwako na sio akili zangu na ufahamu wangu. Ninakukaribisha wakati huu, nena na roho zetu kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama utamuona mwenzako anasinzia kidogo, hebu usimruhusu somo hili likampita, kwa sababu atakaposhindwa kuelewa kuna vitu vitamsumbua sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napenda utambue, sikiza kwa makini, malaika wameumbwa na Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo katika sura ya kwanza mpaka ya 6 unakuta Mungu ndiye alikamilisha uumbaji. Na ukisoma kwa makini unakuta Mungu aliumba malaika kabla sisi wanadamu. Kwa hiyo uumbaji wa malaika, malaika sio watu ambao walikuwepo, nao wameumbwa na Mungu. Na ndio maana kuna watu wanaabudu malaika. Ni kosa kwa Mkristo kuabudu malaika kwa sababu nao ni viumbe. Uruhusi kuabudu kitu ambacho kimeumbwa. Lakini kuna malaika wa aina mbili: malaika wa Mungu na malaika wa shetani. Na nasema hivyo kwa nini? Labda tuangalie kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12. Sura ya 12. Sikiliza kwa makini, mstari wa 7. Anasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake. Kwa kuna malaika wa aina mbili: malaika wa Mungu na malaika wa nani? Wa shetani. Wote pamoja walikuwa malaika wa Mungu, waliumbwa na Mungu wakawa mbinguni. Ila shetani alipoasi kule mbinguni akachukua theluthi ya malaika akaondoka nao. Sasa nataka niende taratibu, na naomba Roho Mtakatifu uweze kulielewa somo kwa makini, kwa sababu lina mambo mazito kidogo. Kwa cha kwanza nataka kichwani kwako ujue malaika wako wa aina mbili, malaika wa Mungu na wale malaika wa adui ambao ni malaika wa shetani. Sasa sikiliza kwa makini. Wengi ambao hawajui ni kwamba baada ya Bwana Yesu kufufuka akasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Sikiza kwa makini. Ule mstari wa 7 tuliosoma sasa anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka. Kwa nyoka ni nani? Sijui kama mnanielewa. Kwa unaposema nyoka, nge ni malaika wa shetani. Kwa sababu kazi ya malaika wa shetani ni kuwaletea watu mabaya. Nimewapa malaika mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, na hakuna kitakachowazuru. Naomba nianze na malaika wa shetani. Wenzetu wa dini nyingine wanafuga malaika. Ukisikia kitu kinaitwa majini, majini ni malaika. Narudia tena, majini ni malaika. Unatakiwa utafute chumba, after kile chumba upulizie udi, uweke manukato, kisha unaanza kumuita jini. Kuna majini kubwa, kuna majini makata, kuna majini aina nyingi. Kila chumba unatakiwa uweke jini moja. Alafu ukitaka kuyatumia kumshughulikia mtu fulani, naanza kuyafuata yale majini na unapa na sadaka kama ni mtu au chochote, alafu yakienda na mzuru mtu. Ndio inaitwa kufuga majini. Ukisikia mtu anafuga majini, ndio maana yake hiyo. Anafuga malaika. Sasa wale malaika unaweza kuwatumikisha kwa sababu mwanadamu ana mamlaka juu ya wale malaika.
Kwa sababu hawaruhusiwi kukaa duniani. Duniani amepewa mamlaka mwanadamu, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Kwa ukisikia mtu anafuga majini nyumbani ni kwamba anachukua malaika wa giza, wapo hata sasa hivi wapo. Anamuita, wale wanapenda harufu nzuri, wanapenda manukato mazuri. Ndio maana wakina mama wale wa zamani walikuwa wanapenda, wanasema usivae nguo nzuri, usivae harufu nzuri. Au wale wanaokaa kule nchi za Saudi Arabia, unakuta kina mama wengi ambao wanapuliza ile maperfume mazito sana. Majini anapenda sana zile harufu. Kwa anakuwa na majini. Sasa kuna majini mazuri na majini mabaya. Ngoja nikwambie, baada ya kuwa wamefukuzwa mbinguni, wale malaika kuna wengine ambao walikuwa sio waovu kama shetani na kuna wengine walikuwa waovu kama shetani. Kwa wapo ambao wanataka kusikia tukimtuma kitu fulani na kufanya. Naomba unielewe, naongea habari za malaika wa nani? Wa shetani. Sasa tambua kitu kimoja. Malaika ni roho. Malaika ni nini? Kwa hawaonekani kwa macho, ila wanaweza kuvaa mili ukaweza kuona katika picha fulani zile roho, au ukafunuliwa na Mungu kuweza kuona katika ulimwengu wa roho. Sasa tuende kwenye malaika wa Mungu upande wa pili. Nimekwambia upande wa kwanza ni upande malaika wa nani? Wa shetani, majini, mapepo. Ndio maana katika maisha ya mwanadamu sisi kama Kristo, mapepo ni vitu vidogo sana. Katika huduma hii sitakaa kwa dakika 5 na nakemea pepo, kwa sababu pepo ni mdogo sana kuliko hata malaika. Kwa kuna malaika wa Mungu sasa. Malaika wa Mungu ni watumishi wa Mungu. Narudia tena, malaika wa Mungu ni watumishi wa Mungu. Nimepata wapi mstari? Kwa sababu nisije kukwambia kitu ambacho ni mafundisho yangu mwenyewe ili uweze kupona. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, je, au si roho watumikao wakitumiwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Kwa ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya watakatifu. Ukiwa unasema Baba, kwa jina la Yesu matatizo yangu yaondoke, anayekusaidia matatizo yakaondoka ni Mungu, anamtuma malaika kuja kukusaidia. Mwaka 2013 mida ya saa 8 usiku tulisikia mlango unavunjwa kwa gesi nyumbani kwangu, na baadaye majambazi kama 20 wakiwa na silaha za moto, nikiwa Dar es Salaam eneo la Kigamboni, wakaingia ndani ya nyumba yetu, na nilikuwa sijui nifanyeje, na nilishtuka mke wangu akiniambia nasikia kuna mtu anagonga mlangoni kwetu. Tulipoangalia dirishani tukakuta wengine wamezunguka kushoto kulia, chote nje wamejaa, na wengine wako ndani tayari. Nikajiuliza, Mungu, imekuwaje umeruhusu mpaka majambazi wameingia nyumbani mwangu? Nikamshika mke wangu mkono, nikamwambia usiogope. Nikamwambia Baba, naomba malaika wapate kuzingira watoto wangu huko waliko, na hapa ninaomba wasiingie katika chumba hiki. Wale jamaa wakaanza kufungua kile kitasa cha mlango. Koko, koko. Dakika 5 kitasa chote kikabomoka. Wanataka kuingia, na mimi nikasimama mlangoni, nikasema malaika wa Bwana njoo na mimi. Wakahangaika sana wakashindwa. Baadaye nikamwambia mnataka nini? Wakasema nataka hela. Nikamwambia nisikilizeni, kama mnataka hela chukueni, lakini msiguse mtu yoyote wala kumuumiza. Kwa na waruhusu mwingie, lakini tusizuriane. Sawa? Wakaniambia sawa, yule kiongozi wao. Kwa wakaja kaka kitandani, wakapekua kila kitu, tulikuwa na hela kama 200,000 tukampa. Wakapekua nyumba nzima, wakachukua TV, wakachukua vitu wanavyovitaka, kisha wakaondoka. Lakini hawakumzuru mtu yoyote. Na baada ya pale tukamshukuru Mungu. Ikawa Mungu baada ya muda sio mrefu alitujeshia vitu vingi ambavyo alikuwa ameiba. Nitakueleza vizuri kuhusu hadithi baadaye kwa nini nasema hivyo. Aliyekuwa amefanya kuzuia majambazi wasituzuru sio kwa sababu niliongea, ni kwa sababu ya nini? Malaika wa Bwana. Kazi ya malaika ni kukulinda. Ila nitakwambia baadaye nilichokosea. Kuna kitu nilikosea katika hili. Nitakwambia baadaye. Kwa ninaongea habari za malaika. Unapopiga magoti asubuhi, Baba, naomba siku ya leo naposafiri ulinzi wako ukae pamoja nami.
Mungu ashuki mbinguni, malaika wa Bwana anakuja kufanya kazi pamoja na wewe. Baba, ukawalinda watoto wangu. Mungu anatuma malaika kwa ajili hiyo. Bwana Yesu alisema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu malaika zao, kwa kuna malaika, kila mwanadamu na malaika wako mbinguni wanaangalia uso wa Bwana milele. Sasa nataka nikueleze hadithi nakwambia, na baadaye nitarudi kwa ajili ya kuweza kuelezea. Nielezee vizuri kuhusu malaika. La kwanza nimekwambia ni watu ambao wameweza kuumbwa na Mungu, sio kwamba ni vitu ambavyo havijaumbika. Kwa hiyo unaweza kutafuta kitabu cha Yeremia ile sura ya 9 mstari wa 6. Ya pili, tambua kwamba malaika ni roho, ni vitu ambavyo havionekani. Cha tatu, kuna aina kubwa tatu ya malaika. Kuna aina kubwa tatu ya malaika. Nataka ujue tu kwa sababu nzuri ukajua. Wa kwanza anaitwa makerubi. Wa kwanza anaitwa nini? Makerubi. Makerubi ni malaika ambao wanamzunguka Bwana, wanabeba kiti cha enzi cha Mungu. Na ukitaka kuangalia vizuri zaidi unaweza kuona katika kitabu cha Mwanzo 3:24 kwa ajili ya ulinzi wa Edeni walikuwa makerubi kwa ajili ya kulinda Edeni. Lakini pia kitabu cha Ezekiel 10:1-22 na Zaburi 18 unakuta Mungu alipanda juu ya makerubi. Wana macho, wana mabawa na wanatembea. Na pia kutoka kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa 14 mpaka 21 utakutana na makerubi. Sasa nataka uelewe kitu kimoja. Tuliposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake. Kwa hiyo Mikaeli ni kerubi. Shetani alivyokuwa mbinguni naye ni kerubi. Kwa level ya kerubi ni malaika wa juu sana. Alikuwa kazi yake ni kuimba sifa kwa Mungu mpaka alipoasi. Kwa kuna kerubi. Kwa level ya kwanza malaika wanaitwa manini? Makerubi. Level ya pili wanaitwa maserafi. Ukitaka kujua angalia kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 2 mpaka 7. Hebu tuangalie Isaya sura ya 6 mstari wa 2 mpaka 7. Nitasoma katika jina la Yesu. Sikiza kwa makini. Kwa pili wanaitwa maserafi. Isaya sura ya 6 ule mstari kuanzia hapo. Anasema, sikiza kwa makini. Anasema juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Wana mabawa mangapi? Na mawili alifunika uso wake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja wenzake akisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika sababu yake aliyelia, nao nyumba ikajaa moshi. Kuna watu wanaitwa maserafi. Hiyo ni level ya pili. Aina ya tatu ya malaika wanaitwa viumbe hai. Viumbe hai. Kwa zote hizo ni madaraja mbalimbali ya malaika. Sasa sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Umeona picha zinachora zinaonyesha malaika wana mabawa. Sio wote. Makerubi na maserafi wana mabawa. Lakini malaika ambao ni viumbe hai hawana mabawa. Na haonekani kwa mwili. Kwa malaika wako madaraja makubwa mangapi? Matatu. Makerubi, maserafi na viumbe vilivyo hai. Na wote kwa pamoja wana nafasi zao tofauti katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia tambua, kulingana na Biblia kuna madaraja makubwa matatu ya malaika, yani vyeo au nafasi zao. Kuna malaika mkuu kulingana na Biblia. Malaika mkuu anaitwa nani? Mikaeli. Mikaeli ndio malaika mkuu katika mbingu. Na ndio maana hapo anasema kwamba kule mbinguni, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, anasema kule mbinguni kulikuwa na vita, Mikaeli na malaika zake. Mikaeli katika nafasi yake ni kerubi. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Nafasi ya pili ambaye malaika mwingine ambaye tunamjua ni malaika ambaye kazi yake ni tofauti kidogo, ambaye tunasema ni malaika wa kutumwa. Anaitwa nani? Malaika wa kutumwa anaitwa nani? Gabriel, ambaye alimtokea Bikira Mariamu akimwambia kwamba utazaa mtoto mwanaume. Hiyo inaitwa. Na bahati mbaya au nzuri, Biblia imewataja malaika wawili tu kwa majina ambao tunawajua kwenye maandiko. Sasa wengine, kuna vitabu vingine ambavyo vinataja kuhusu majina mengine ya malaika kina Rafael. Hiyo haipo katika Biblia hii. Ipo katika vitabu vingine vya mapokeo kama kitabu cha Enoko na vinginevyo.
Lakini katika maandiko matakatifu tuna malaika wakubwa wawili ambao wanajulikana sana, naye ni malaika anaitwa Michael pamoja na yule mwingine anaitwa Gabriel. Na wote hao wamekuwa wakifanya kazi za kuleta taarifa kwa wanadamu na kupeleka taarifa kule kwa Mungu. Na ukienda kwa undani sana unaweza kuona kwamba hao wanaoitwa viumbe hai nao pia wako katika madaraja tofauti. Lakini kitu cha msingi, tambua jambo moja la msingi sana. Mungu yuko mahali kote. Narudia tena, Mungu yuko, ila malaika wako mahali kote. Malaika akiwa hapa hawezi kuwa tena Kariakoo, hawezi kuwa Posta, hawezi kuwa tena mjini. Malaika akiwa sehemu moja anakuwa sehemu moja. Na idadi ya malaika ni nyingi sana, wako maelfu kwa maelfu kulingana na maandiko. Hakuna mtu anajua idadi yake. Kwa hiyo hawako mahali pote. Kwa hiyo malaika anapotokea sehemu hii hapa, hapa pia tumekaa kuna malaika wengi tu, kwa sababu mahali ambapo Mungu anaabudiwa malaika pia wapo. Lakini pia tambua hii huduma inaitwa Success Chapel ina malaika wake. Mungu ndiye alianzisha huduma hii. Kwa ameweka malaika kwa ajili ya ulinzi wa huduma hii. Hilo la msingi sana. Jambo lingine, tambua kwamba malaika hufanya ulinzi kwa wanadamu. Yule ambaye alikuwa amenisaidia usiku ule majambazi waliponivamia kwa ajili ya ulinzi ni nani? Malaika wa Mungu. Ila sina mamlaka juu yake. Mimi nikimwomba Mungu, Mungu ndiye anamtuma nani? Malaika. Narudia tena, sio kazi yako kumwambia malaika njoo. Hakuna mstari kama huo kwenye maandiko mpendwa, unapotea. Hilo ni roho mbaya ya pepo. Malaika wanatumwa na Mungu. Mungu ndiye ana mamlaka ya kutuma malaika, sio wewe. Kwa sababu unasema jambo fulani, after malaika ukafanya kitu ambacho sio chenyewe. Kwa Mungu ndiye anatuma malaika. Baada ya kuomba, Mungu anatuma malaika. Kwa kwenye ulinzi wa maisha ya wanadamu, malaika wana sehemu kubwa ya kutulinda. Mara nyingi nikiwa nasafiri, nimeshakutana na malaika wa ulinzi katika sehemu nyingi sana. Na kuna wakati Mungu anafungua macho uweze kuona. Unaweza kuona ulinzi wa Mungu katika malaika. Na ni viumbe ambao Mungu amewapa picha ya ajabu sana, wa tofauti sana. Hawana shape ambayo unaweza kusema ni shape, ila kwa neema ya Mungu ukipata mafunuo ya kuona malaika, utamwona katika sura tofauti. Kwa mara ya kwanza nilimuona malaika mwaka 1986. Walikuwa wawili. Nilikuwa na hudumu kwenye kanisa la Roman Catholic wakati huo, zamani sana. Tulikuwa na sister mmoja tulikuwa na hudumu naye. Na tulipokuwa tunamaliza ibada, Mungu akatupa neema ya kuweza kupata mafunuo ya kuweza kumuona malaika. Na tukaona malaika wawili wamesimama pamoja. Sio watu wa kuongea, sio watu wa kusema chochote, wenyewe wanatekeleza tu amri na maelekezo basi. Kwa ukipewa neema ya kuweza kuona malaika ni neema, ukiweza kumuona Mungu akufunulia neema hiyo. Sio kwamba ni mtu mmoja, watu wengi wameshakutana na malaika. Malaika wapo, ila wakati mwingine ni watu wanaweza kuona kama unaongea kama umechanganyikiwa vile. Sijui kama unanielewa. Mimi nikwambia vitu ambavyo huvioni hapa, nikwambia naona malaika upande ule kule, namuona upande kule, namuona upande huu, utaona kama nimeanza kuvurugikiwa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Mungu akikupa sana hiyo kalama pia sio nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Utashindwa kuishi na watu wa kawaida, watakuona kama zimeanza kupandana nyingine kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anakupa kwa sehemu yako uweze kujua. Lakini ukitaka kujua pia unaweza kumwomba Mungu akufunulie. Wapo wanafanya kazi katika namna hiyo. Lakini jambo lingine ni lazima utambue kwamba malaika wana nguvu sana kupita malaika wa shetani. Na ndio maana walimshinda shetani, joka pamoja na malaika yake wakawapiga. Kwa sio viumbe vya kawaida, ni viumbe ambavyo vina moto. Ukisoma kwa makini unaweza kuangalia katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 20, Waefeso 1 mstari wa 21. Lakini pia kingine, malaika wanatuongoza katika kumwabudu Mungu. Tunapokuwa katika ibada ya kumwabudu Mungu mahali hapa, malaika wanapiga magoti na kusujudu mbele za Bwana pamoja na sisi. Mara nyingi kwa wale watu ambao wananena kwa lugha, unakuta ukikaa vizuri, ukiwa katika lugha sana, unaona malaika wanashangilia pamoja na wewe kumwabudu Bwana. Kabla hujakaa unaweza kuona tofauti sana katika maisha yako. Malaika hawaoi. Kwa malaika hawaoi, ila mapepo wao yanaoa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana walichanganya na wana wanadamu. Walipofukuzwa kule mbinguni, walizaa watoto wa kiroho. Ndio maana kuna watu wanatembelewa na mapepo usiku na wanakuwa na mume wa usiku. Kuna mtu ambaye anasema yeye akilala usiku lazima atembelewe na mume wake, na ana watoto wananyonyesha usiku wakati amelala ndoto. Lakini sio malaika wa Bwana. Malaika wa Mungu hakuna kuoa, hamna mwanaume wala hakuna mwanamke Katika malaika wa Bwana. Na ukisikia mtu anatembea na mapepo usiku, sio kwamba ni yeye, ila anatumia watu wengine, anaingia ndani ya watu wengine katika ulimwengu wa roho ili kumwingilia mtu. Ndicho anachokifanya, kwa sababu ni roho, sio watu wa kawaida. Ni roho ambao zinatembea katika namna ya tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda kwenye somo lenyewe. Nia yangu nitaka ujue mambo makubwa mawili. La kwanza nitaka ujue kwamba malaika ni kina nani. La pili nitaka uweke misingi mizuri ya imani, kwa sababu ukikosea unaweza kuanza kuabudu mapepo. Ukiona mtu anasema nimesimama hapa, natuma malaika, malaika, malaika nenda, malaika nenda, anatuma mapepo. Atume malaika wa Mungu. Tumepewa mamlaka ya kuagiza mamlaka juu ya nani? Nyoka na nani? Kwa malaika wa shetani unaweza kumtuma. Ndio maana anamwambia mtu, ambia wewe shetani toka. Hata anatoka ndani ya mtu, kwa sababu nina mamlaka na amri juu ya malaika wa nani? Wa shetani. Ndio maana nikiingia kwenye hoteli kama nakuwa nimesafiri, nasema mahali hapa kama kuna malaika yoyote wa giza toka, sikutaki. Nasafisha hoteli. Sihitaji. Na ndio maana kuna sehemu nilipotamka hivyo, wale wahudumu wa hoteli wakashindwa kunihudumia, kwa sababu wakagundua kuna kitu kimebadilika, hali ya hewa sio nzuri. Kwa sababu wenyewe wanaabudu wale malaika, mapepo wanafuga majini. Kwa hiyo ukiingia mtu ambaye una nuru na ukakemea ukachukua authority, mamlaka yako, yale mapepo yanaogopa. Kwa nataka uelewe hilo. Lingine nitaka uelewe kwamba ni watu gani ambao tunawaita ni malaika. Sasa twende kwenye swali la mwisho ambalo nataka ulijue asubuhi ya leo kabla sijamaliza ibada. Sikiliza kwa makini. Kitabu ambacho tumekisoma pamoja cha Waebrania, sikiliza kwa makini, sura ya kwanza mstari wa 14 anasemaje? Anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Malaika ni roho watumikao. Sasa nisikilize kwa makini. Watumikao na nani? Hao roho watumikao na nani? Na watu watakaorithi nini? Wokovu. Kwa ina maana ili malaika aweze kufanya kazi pamoja na wewe, lazima umefanya hatua ya kwanza. Lazima uwe umeokoka. Kama umejaokoka, sahau, malaika hawana shida na wewe. Malaika wa giza wanakutegemea, wanakutembelea na wanakushughulikia vizuri, kwa sababu ndani yako hakuna chochote. Sikiza, ngoja nisome vizuri kile Waebrania. Hii sura ya kwanza mstari wa 10, naomba nisome kuanzia 13. Anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu watakaorithi wokovu? Sasa sikiza kwa makini hapa. Hapa ndio kwenye kitu cha maana. Malaika wa Mungu wanafanya kazi kuwahudumia watakatifu. Napopiga magoti nasema, Baba, adui aliyechimba shimo kwa ajili yangu naomba azikwe yeye. Atakayempeleka yule adui kwenye shimo kuzikwa atakuwa nani? Malaika. Simwombi malaika wala simwagizi malaika, mimi naomba kwa Mungu. Alafu malaika wanasikia. Hapa tulipo kuna malaika maelfu. Sasa sikiliza kwa makini. Nisikize kwa makini. Kwa sababu maneno yako au mdomo wako una nguvu ya kuagiza malaika, unatakiwa makini sana na nini unachokisema. Nisikize kwa makini. Kwa sababu midomo yako, maneno yako yana nguvu sana juu ya malaika wa Mungu. Uwe makini na nini unafanya nini unakisema. Mtu mmoja anaitwa Stefano ambaye alikufa katika maandiko hayo, namjua. Alikuwa ni mhudumu katika nyumba ya Bwana. Stefano akasema, sasa roho yangu iko tayari kupokelewa kwa Bwana. Malaika wakaichukua roho ya Stefano wakaipeleka kwa Bwana. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza kuwa umevamiwa na majambazi 200. Malaika wa Mungu wako pale. Baba nisaidie, Baba nisaidie katika jina la Yesu. Malaika wanasubiri utoe oda. Baba, naomba majambazi hawa wasiweze kuniua. Malaika watafanya kazi ya kuzuia majambazi wasifanye nini? Wasikuue. Ila ukasema mimi nasema hivi, hata kama mkiniua naenda mbinguni. Watafanya nini? Watafanya nini? Sio kama unanielewa. Uwe makini unasema nini.
Hii biashara hata kama itakuwa haijafanikiwa, mimi sijali sana kwa sababu najua Mungu atanipa chakula. Malaika watafanya nini? Malaika watafanya nini? Watailinda biashara? Watakusaidia kwenye biashara? Uwe makini na nini unasema. Nilipokuwa nimevamiwa na majambazi nikasema, mnataka nini? Mimi ndio ninataka. Kwa malaika kasikiza, huyu jamaa yuko tayari kutoa hela zake. Sijui kama unanielewa. Lakini nikasema humu ndani amuingii na tokeni. Malaika wangeinuka, wangewatimua. Sijui kama unanielewa. Kwa uwe makini na nini unakisema kwa Mungu wako unapomuuliza. Ndio maana Yesu akasema kwamba mkikubaliana wawili watatu kwa jambo lolote mimi nitafanya. Kwa wewe kama Mkristo, Biblia inasema kwamba usije ukafika tu ukasema malaika wa Bwana, kwambia malaika wa Bwana nilikuwa natania tania. Maisha hayana utani. Matatizo yananikuta mwaka huu, yani nitakufa. Malaika watafanya nini? Malaika watafanya nini? Sasa wewe usimetaka mwenyewe. Sasa Mungu afanye nini Mungu? Ngoja nikwambie. Biblia inasema kwamba aliye maskini aseme ni nani? Never, usije ukaongea mambo yako. Ongea mambo mazuri kutokana na maandiko matakatifu juu yako, ndipo malaika watafanya kazi na wewe. Ndoa hii. Mwanaume mwenyewe ameshachepuka. Kama ataenda huko basi mwache aende. Malaika watafanya nini? Ila mwanamke mwenye busara anasema kule akai, hapa atarudi, huyu ni mume wangu. Malaika watafanya nini? Watavurugika kule na atarudi ndani ya nyumba. Mi baba, unasikia, ukitaka kunipiga wewe nipige tu. Mi kwanza siogopagi kupigwa na Yesu. Unategemea tutokee nini? Unaambia baba unipige. Huna mamlaka kama hayo. Na huwezi kulifanya chochote. Ndipo malaika watasimama. Watakutetea kwa sababu umetamka mambo ambayo ni kwa ajili yako mwenyewe. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Kwa uwe makini unachokisema, angalia sana ni mistari gani unasimamia. Mimi unajua kwetu kule ni maskini tu. Unajua kila mtu Mungu anampa riziki yake. Huo mstari umetoa wapi? Wapi ameandika hivyo? Yesu Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu. Maandiko yanasema Yesu, hata ukisoma kwa makini, Yesu alikuwa maskini. Hiyo wala hakuna maswali. Yesu hakuwa tajiri. Alizaliwa kwenye umaskini, akafa maskini. Ndio maandiko yanasema hivyo. Ila Biblia inasema kwamba aliacha utajiri, aliacha enzi, akaja duniani akajitoa kwa ajili ya nani? Ili wewe uwe nani? Anasema kwa maana yeye alifanyika maskini ili sisi tuwe nini? Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Hii tumbo langu hili kila siku linauma, linauma. Ugonjwa bwana. Takunywa tu dawa. Lakini ukasema Bwana umesema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimefanya nini? Sasa wewe ugonjwa unangoja nini? Toka ndani ya tumbo langu. Malaika wanaenda kufanya nini? Wanaondoa ugonjwa. Kwa usikubali kuongea mabaya, ongea positive, ongea vitu vya maana vya kibiblia. Simama vizuri kwenye maandiko, ndipo utakapoona maisha yako yakibadilika kila siku na kupata nuru mpya. Mwanaume mmoja alivamiwa na majambazi, mtumishi mmoja wa Mungu. Ni mtumishi alikuwa anatoka safari Nairobi. Ametoka safari, ameingia kwenye geti yake. Ghafla majambazi wakaja na pikipiki zao nne. Pop, na wenyewe wako nyuma. Akakaa ndani ya gari. Wakamwambia fungua gari, akasema sifungui. Wakasema nakupiga risasi, sema hamna mamlaka ya kupiga risasi. Wakamwambia sasa sikiliza, tunakuua, tunaua, tunavunja nyumba yako. Akasema hamna uwezo wa kuvunja nyumba yangu. Akakaa kwenye gari. Wakahangaika, wakahangaika, wakasema wewe, wakachukua bunduki. Wakipiga bunduki alipigi. Baadaye wakachukua pikipiki zao wakaondoka zao. Kwa sababu yule jamaa alijua kwamba yeye, ngoja nikwambie kitu Kari and Robose. Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa anapita Kariakoo, anajua kwamba kuna askari wa usalama wa taifa huko, kuna askari wanamlinda mahali chote. Sijui kama unanielewa. Anapotembea anatembea kwa nini? Kwa ujasiri. Anajua analindwa. Anawaona askari wamekaa wameshika bunduki na vifaa mbalimbali. Anakuta mwingine ameshika mashine gani anamlinda. Anaposema anakutumbua, haogopi kwa sababu anajua analindwa. Akifika Ikulu analindwa. Mpendwa, naomba na wewe utambue kwamba kazi ya malaika ni kuweka ulinzi juu ya maisha yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, wewe ni mtoto wa Mungu. Na kwa sababu kulingana na kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Na kwa sababu ni mtoto wa Mungu, mara unapompokea Yesu Kristo unakuwa sio mwanadamu tena, unakuwa sio mtu tena, wewe unakuwa ni mtoto wa Mungu pamoja na Kristo. Anasema tumeinuliwa juu sana, tumeketishwa juu ya mbingu pamoja na nani? Kristo. Yesu Kristo ni kaka yetu. Yesu Kristo sio malaika. Yesu Kristo ni Mungu. Kwa sisi tumeinuliwa juu sana, tunaketi pamoja na Kristo Yesu. Unapotembea katika mji huu, mimi kila mara najua napotembea na gari yangu au kwa mguu, nazungukwa na malaika. Ila natakiwa niwe makini naongea nini. Usije ukaongea upumbavu kwa malaika. Shida. Yesu anasema kwamba, ngoja nikwambie mstari mmoja ambao ni wa mwisho, tutamaliza mchana wa leo. Bwana Yesu anasema kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23. Sikiza kwa makini. Marko 11 mstari wa 23. Anasema, sikiza kwa makini. Anasema, amin nawaambia, sikiza kwa makini. Amin nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa ya nani? Yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, sikiza kwa makini, yoyote mtakayoomba mkisali, yoyote mtakayoomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa unatakiwa uwe makini na mdomo wako unaongea nini mbele za Bwana. Usianze kujiponda ponda. Angalia mstari, maandiko yanasemaje kuhusu ahadi za Mungu. Alafu tamka ahadi za Mungu kwamba nitakulinda. Unajua kabisa mimi nitalindwa. Anasema kwamba hutajikwaa. Anasema nitaondoa magonjwa katikati yako. Siwezi kuugua. Ndio maana nasema mara nyingi hapa, nasema sijawahi kujua kuumwa maana yake nini. Sijui. Sijawahi kuumwa. Kwa sababu najua ugonjwa unapokuja tu, Baba, kwa jina la Yesu, ugonjwa ng'oka. Malaika wanakuja, wanamng'oa tu. Sijawahi kunyanyaswa. Kwa sababu najua yule ambaye anataka kuninyanyasa mimi, wako malaika watapambana naye na watamshughulikia kweli kweli. Kwa ukijua kwamba wewe siku zote unalindwa na malaika elfu, itakusaidia. Labda tumwangalie mtu mmoja wa Mungu. Naomba nisome mstari mmoja wa mwisho tunapomalizia. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 23. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 23. Sema kama mtu na Biblia anaweza kusoma pamoja nami, lakini sikiliza kwa makini. Anasema mtumishi wa Elisha alipoamka mapema kesho yake na kutoka nje, akaona jeshi pamoja na farasi na magari ya kukokotwa imeuzingira mji. Akarudi ndani akasema, ole wetu bwana wangu, sasa tunafanya nini? Yaani hapa ni kwamba walikuwa wanakaa pamoja na Elia na mtumishi wake. Kwa hiyo mfalme akawa ametoa amri. Yule mtumishi alipotoka asubuhi kwenda kuangalia kusafisha safisha nyumba, akuta nyumba yote imezingirwa na maskari. Sikiza kwa makini. Elisha akajibu, usiogope. Sikiza kwa makini. Kwa sababu walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Kisha Elisha akaomba, Ee Mwenyezi Mungu, umfumbue macho apate kuona. Basi Mwenyezi Mungu akamfumbua macho yake kijana, akaona farasi na magari ya moto yakiwa kila mahali katika mlima wote kumzunguka Elisha. Leo natamani Mungu akufungue macho, ujione kwamba wewe sio mnyonge, unalindwa na kuzungukwa kuliko hata mfalme wa dunia hii. Wewe unalindwa kuliko hata rais wa dunia hii. Wewe unalindwa na jeshi kubwa la malaika ambao linazingira maisha yako kwa namna tofauti. Wewe sio mtu wa kawaida, ila uwe makini. Ndio maana rais huwa haongei chochote anachotaka kuongea. Ukifika nafasi fulani hata ya uongozi, unatakiwa uwe makini unaongea nini. Usiwe mtu wa kuongea ongea. Ndio maana kuna watu wajinga katika kanisa wanaanza kusengenya watumishi wa Mungu. Sio hapa, hata kama unamsema mtu fulani, hebu achana naye. Hata kama ni mchungaji fulani huko sijui wapi, achana naye. Kwa sababu mdomo wako unatakiwa uulinde. Nena mambo ambayo ni ya maana tu. Nena mambo unajua malaika wa Mungu akishuka ataleta muujiza. Elisha alikuwa anaona malaika. Kama mimi hapa naona malaika, lakini kuna mtu hapa hajielewi. Anajiona kama mtu wa kawaida, anatembea kama mtu wa kawaida, lakini naomba nikwambie kuna maelfu ya malaika wamezingira maisha yako. Ukitamka jambo, Yesu anasema kwamba lolote mtakaloomba mkiamini kwamba limetukia litakuwa lenu. Hajasema kitu fulani, mtu asije kudanganya. Amesema lo lo.
Asikudanganye mtu kama ninaomba vitu vichache. Chochote utakachoamua kukifanya, lakini tambua, kaa vizuri na neno la Mungu, shika vizuri maandiko ili ujue ahadi za Mungu zinasemaje. Kwa hiyo unapoomba kinatokea. Ndio maana kama Mkristo ambaye anajitambua, kitu kinaitwa maskini hakipo katika Ukristo. Kama unajitambua. Lakini kama hujitambui, kila siku tunaona hapana, sisi wanyonge wanyonge maskini. Unaongea nini wewe? Maandiko yamesemaje kuhusu wewe? Ndio maana kuna Wakristo wana magonjwa mwaka mzima, hajitambui. Ndio maana kuna Wakristo wananyanyasika mahali pote, hajitambui. Lakini ukijitambua kwamba ukiomba lolote malaika wapo pale kukusaidia, wanakusaidia. Mara kwa mara nimejiona hata wakati nakula ajali kabisa kubwa, lakini ghafla namuona malaika anatokea kushoto, anaibeba gari, anahamishia sehemu nyingine. Sitaogopa, ijapo 10,000 watatokea, 10,000 kushoto kwangu, 10,000 kulia kwangu, bado nitamtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mdomo wangu ndio una nguvu, ninaweza kusema mambo makubwa. Kuna watu wakasema kwamba mbona mtu fulani alikuwa mtu wa Mungu lakini akafa. Mpendo, hujui aliongea nini? Ndio maana Daudi akasema sitakufa. Daudi alikufa na miaka mingapi? Uzee mwema. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alikufa na uzee mwema. Yakobo alikufa na uzee mwema. Isaka alikufa na uzee mwema. Daniel alikufa na uzee mwema. Ukiri wa kinywa chako utakupa mema au utakupa mabaya. Anasema maisha na mauti yako katika nini? Kwa kuwa makini unaongea nini? Kuwa makini unapoulizwa swali, unapokasirishwa na mtu unajibu nini? Kwa sababu jinsi unavyojibu ndivyo malaika watakavyofanya na ndivyo itakavyotokea katika maisha yako. Sasa nimalize. La kwanza, kuna mambo unakemea, kuna mambo unaomba. Unakuta mtu ananyanyaswa na pepo, unaombea tu pepo, toka ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Biblia haijakwambia uanze kusema, Baba, ninaomba basi huyu pepo atoke, naomba huyu pepo akimbie ndani ya mtu huyu katika jina. Wewe umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini, nge na nguvu zote za adui, na hakuna kitu. Kwa kuna mambo unakemea na anatoka. Kuna mambo unasema sasa hapa nahitaji msaada wa Mungu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba msaada kwenye biashara hii. Biashara hii imenyanyasika. Nimeweka biashara hapa, huyu mtu amekuja kuleta madudu yake. Watu wamekuja kuchota udongo. Nakumbuka Mkristo mmoja anasema walikuja wakachukua udongo kwenye biashara yangu. Sasa mimi sijui, baada ya hapo biashara imeharibika. Kaambia wewe, hebu ondoka kwa sababu hujielewi. Achukue udongo kwenye biashara nani? Ya kwangu eti. Bwana Yesu asifiwe. Ya nani? Alafu mimi ni nani? Huyo mtu ana kiburi kinatoka wapi? Aisee, nitamshughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Malaika watamfanya asilale usingizi. Na hiyo madhabahu ambayo imemtuma aje achukue mguu wangu au kiatu changu itajuta kwa nini mtuma. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu yoyote ambayo imekuja kuchukua chochote hapa, moto wa Mungu kapate kuiangamiza. Usiku wa leo hamna kulala. Malaika bam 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 bam, jamaa halali usiku. Madhabahu inahangaika. Ndio kazi ya malaika. Kwa ukijijua wewe ni nani, una ujasiri wa kutembea kama kifua mbele, kwa sababu unajua ni mtoto wa nani. Anasema wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa nani? Tusimame. Naomba wimbo mmoja wa kuabudu tafadhali. Kerebasa. Rika bariendo robosa. Rika mariende rebose. Tutaenda kuomba maombi makubwa matano ya msingi kulingana na somo la mchana huu wa leo katika jina la Yesu. Anasema malaika wa Bwana akamuongoza naye akaifikia kile maji, kisima cha maji ambayo atakukiendea. Tutaomba mambo makubwa matano ya msingi sana ambayo yatakusaidia baada ya kuwa tumepata wimbo mmoja wa sifa asubuhi ya leo. Hebu mwabudu Bwana katika namna tofauti. Mwabudu Bwana katika namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Rebosa. Ikarobosenderema.
Utukufu na heshima
Kerindorobosa. Rekebariendoroboshime kereba.
zote
Rikabariendorobosebe kerema. Rekobariendorobosa. Rekabariendorobosheme kereba. Rekabariendorebosa. Ekereba shindoromosa. Rekobariendorobosebe kerema. Mekereba shindorobosa. Keriandorobose mekereba.
Mekia romo sakariendo robose. Rekeba kariendo rebasiondo roboshe. Rekabariando robosa makariendo reba. Rekeba kariendo roboshemeke. Katika jina la Yesu.
Wastahili,
Wastahili.
wastahili,
Oriabos.
wewe
Rico bariando robosh. Makarindo roboseme. Mekerebosha. Rico bariando robosa. Meko robodema rirobosa. Mekereba. Makarindo roboseme.
Bwana,
Orinda robose bekereba. Rikabariando roboshe. Rekeba karinde reba. Reko bariando robosa makarinde reba.
Bwana. Ah, Yesu twakuinua,
Hallelujah.
twaliinua jina lako, twakuinua
Rebos. Mekereba shindo robos.
wewe Bwana,
Bokarindo roboseme. Mekereba shindo robosa. Rekeba karindo robos. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mungu wetu.
unaweza, mfalme wa utukufu, wewe Bwana.
Hallelujah. Amen. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, maana umenifundisha juu ya nguvu yako kupitia malaika. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kuanzia leo ufumbue macho yangu Bwana, nikapate kuona malaika ambao wamenizunguka, malaika ambao wananilinda, ili nikatembee kwa uaminifu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, fumbua macho yangu ya kiroho nikapate kuona Bwana yale ambayo yamejificha katika ulimwengu wa roho, nikaone malaika ambao wamezunguka kambi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nipe macho ya kiroho. Baba, nipe macho ya kiroho, fungua kope zangu nipate kuona ile neema iliyotokea juu ya mtumishi wa Elisha. Ninaomba Bwana ikawe juu yangu, nikaone malaika kwenye ndoto, nikaone malaika anapotembea, nikaone malaika kwenye biashara, nikaone malaika kwenye maisha yangu, nikaone malaika kwenye ndoa yangu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nimejifunza kwamba inawezekana kuna mambo mengi ambayo nimekuwa nikiyasema bila kujielewa. Kuanzia leo Bwana, ninatubu, ninaomba unisamehe pale ambapo nimenena maneno ya kijinga bila kujielewa. Naomba unitakase, naomba unihurumie katika jina la Yesu. Na kwa mamlaka ya Yesu, ndani ya damu ya thamani, ninafuta kila maneno ya uovu ambayo nimejinenea mwenyewe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kuanzia leo nipe uwezo wa kusema ninachojua na kujua ninachosema katika jina la Yesu. Baba, naomba kuanzia leo nipe uwezo wa kusema ninachojua na kujua ninachosema katika jina la Yesu. Ewe mdomo wangu, ewe mdomo wangu, ewe mdomo wangu, ninakutia moto na kutia makaa ya moto. Kuanzia leo ukawe makini na kuzuia kuropoka na kusema maneno mabaya katika jina la Yesu. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu aongoze kinywa changu ili nikanene mema katika jina la Yesu. Baba, kuanzia leo ninatambua kwamba unajua mpango wako juu ya maisha yangu ni kunipa mimi mema. Basi asubuhi ya leo ninaomba kwa ajili ya mambo haya matatu. Ee Bwana, ninaomba Baba, mwezi wa 11 yakatokee yote katika jina la Yesu. Naomba Baba, napoenda kuomba sasa haya mambo matatu, ninaomba Bwana malaika wako yakapate kutimia katika jina la Yesu. Hebu ingia kwenye maombi sasa, omba mambo matatu nataka Mungu ayafanye. Naomba wimbo wa kuabudu, ongea na Mungu wako, mwambie Baba, Katika jina la Yesu naomba. Rekebaria ndo robo sebe. Hebu weka mwezi wa 11 mikononi mwa Bwana. Mwambie naomba kwa ajili ya mwezi wa 11 Bwana. Ninaombea mambo haya matatu Baba ukasikie katika jina la Yesu. Rekebasindo robosha. Rekebakariendo robo semekereba. Rekebakariendo robo sebekerebo. Rekabariando robo sebekereba. Rekebakariando robo sebekereba. Rekomariando robo shebekeremosa. Rekebakariando robo sebekerebo. Ekia robo shemekereba. Rekabariando robo semekereba. Rekabariando robo semekereba. Rekobariando robo shemekerebo saba. Rekabariando robo semekerebo. Rekobariando robo semekerebo. Rekabariando robo sama. Rekabariando robo semekerema. Rekobariando robo sha. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya mambo ya matatu Bwana, ninaomba rehema, naomba neema Bwana, katika jina la Yesu. Iko robo senerema rekabariando robo shemekerebo keriando robo semekereba rekamariando robo semekerema rekabariando robo shemekerema rekobariando robo se rekabariando robo sheme rekabariando robo semekerema rekabariando robo shemekerebo rekebakariando robo semekerebo rekobariando robo she. Baba, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya jambo la kwanza naomba Bwana, naomba kwa ajili ya jambo la kwanza, jambo hili Bwana, naomba unisaidie katika jina la Yesu. Naomba Baba neema kwa ajili ya hili, naomba neema Bwana ikapate kushuka kwa jina la Yesu. Ikorobo shemekerebo ekia robo samakarinde robo rekabariando robo shemekereba. Naomba kwa ajili ya jambo hili la pili Bwana, naomba neema Baba, naomba neema Baba, naomba resources, naomba neema Bwana kuweza kukamilisha kazi hii, kukamilisha jambo hili kwa utukufu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya jambo hili la tatu Bwana, naomba neema Baba ikupendeza likaweze kutokea katika mwezi wa 11 sawa na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu. Naomba msaada, ukasikie kilio changu Mungu wangu katika jina la Yesu, ukasikie dua yangu Bwana katika jina la Yesu, ukasikie kilio changu Bwana, nisaidie Mungu wangu katika jina la Yesu. Baba, ukasikie dua na sauti yangu, kanisaidie Bwana katika jina la Yesu. Omba mambo matatu, omba mambo matatu, omba, omba, mwambie Bwana, ongea na Mungu wako, mwambie Baba, haya ndio naingia mkataba na wewe katika jina la Yesu.